Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sauti sio ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyutale Mabuza aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nimewaletea somo tena mjaraba, somo ile ambayo itakuja kuwasaidia wale ambao wanasumbuliwa na mapenzi, wale ambao wanasumbuliwa na mapenzi, wale ambao wanasumbuliwa na biashara. Nimekuja leo hii kuonyesheni dawa ambao unaweza tumia kwa mapenzi bila kuenda kwa mtaalamu, unaweza kuifanyia wewe mwenyewe. Mti ndio huu hapa, mmea ndio huu hapa, huu mmea ndio huu hapa, tunaita mwitaita. Ndio huu hapa huu mmea, muone vizuri sana, inaota juu la mwamba na zinapatikana pembeni za bahari, mkoa zote za bahari, bahari Hindi. Hili dawa nitafundisheni jinsi gani ambao unaweza kuitumia. Jinsi gani ambao unaweza kuitumia kwa kuichanganya na hizi hapa ambao mnaona inaletwa. Unaona ukija baharini kuna hizi hapa, nadhani unaziona vizuri. Ukienda bahari Hindi utazikuta, zinapatikana juu pembeni za baharini hizi hapa. Aha, mnaitazama kwa makini. Kuna nyingine pia nitatafuta, hebu tutafute nyingine ambao nitaonyesheni pia. Aha, kuna hiki hapa ya kijani pia, unaziona hizi za kijani hizi, inakaa rangi ya njano, inakaa kijani. Hiyo hapo pia utazichukua hizo mimea tatu hizo, chukua hizo vifaa vitatu na utachanganya na mzizi wa huu mti hapa ambao naonyesheni. Alafu niwaonyesheni, nataka kueleza jinsi ambavyo unaichanganya, mbinu gani ambao unaitumia kwa kuichanganya. Kitu cha kwanza, ukuje asubuhi kabla jua haijachomoza kuchuma huu dawa, na kuwe umeoga, upo msafi kabisa. Naam, ukishachuma chukue mzizi wa huu mti, uchukue zile ambazo nimekuonyesha hapo baharini, utazianika kwenye jua kwa siku moja, usirudishe tena kwa jua tena. Utazianika kwa jua kwa siku moja. Naam, ukishazianika kwa jua zikakauka, utauchoma upate usira wake. Utauchoma alafu twange upate usira ule mweusi. Ndugu yangu, kakangu, ule ambao anasumbuliwa na mapenzi, mke alitoroka, unataka kumrejesha, mpenzi wako amekuacha, unataka kumrejesha, mume amekuacha, unataka kumrejesha, unataka kufunga mke wako, unataka kufunga mume wako, dawa ndio hii hapa, kiboko. Dawa kiboko, tena kiboko kabisa ndugu zangu, dawa kiboko. Hii ni kiboko la dawa ise. Nitawapea elimu jinsi gani ambavyo unaweza kuitumia. Kabla sijaelezeni mbinu gani ambao unaitumia, ukiwa mgeni ambao una watch channel yangu na kuomba subscribe, ufinye alama ya kengele ambayo itatokea ndio uwe mtu wa kwanza kupata mada zangu ambazo nikitia mtandaoni. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika pia tunaweza kusaidia. Uwe ndani ya Afrika, uwe nje ya Afrika, tunaweza kusaidia. Tupo na dawa ambazo zimeandaliwa tayari, ukiwa mbali huwezi kuliandaa, unaweza tumanishiwa mahali popote upo na ukapewa maelekezo jinsi ambavyo unaweza kuitumia. Ukiwa mbali, ukiwa nje ya Afrika tutakutumia kama mizigo, ukishafanya malipo yake na malipo ya parcel.
Na ikishafika tutakupa maelekezo venye utakuwa unazitumia. Naam, sasa wacha turudi kwenye mada. Mbinu gani ambao unaweza kuitumia? Sijui niseme nisiseme. Hii dawa ni kiboko, wanandoa wanaenda kunililia. Lakini nasema hivi, usitumie kwa mke wa mtu. Naomba tena, nafunza hii dawa, lakini usilitumie kwa kuharibu ndoa ya mtu. Juu umetamani mke wa mtu, sasa wewe pia ukachukua dawa zako umeanza kutongoza na mke wa mtu. Tafadhali, narudia tena, tafadhali usidhubutu kufanya kitendo kama hicho. Wacha niwaelezeni mbinu gani ambayo utaitumia. Utachukua ile dawa yako, mnisikize kwa makini. Utachukua ile dawa, utatafuta asali mbichi, utauchanganya nao. Utachukua mate, ukiwa mwanamke utatema mate kwa hilo dawa mara tatu kwa manuizi yako. Ukiwa mwanaume pia utatema mate yako mara tatu kwa manuizi yako. Hilo dawa kama unataka kufunga mke wako ama unataka kufunga mumeo, utachukua hilo dawa utaipakaza sehemu ya asili. Ukiwa mwanamke utapakaza pale, ukiwa mwanaume pia hivyo hivyo kwa manuizi yako, na mtashiriki tendo la ndoa na mke wako ama utashiriki tendo la ndoa na mumeo. Hapo ukishafanya hivyo itakuwa umemfunga. Na wakati mnafanya tendo la ndoa, jitahidi sana ufunike macho mpaka malize mchezo wa kwanza, ukifanya manuizi yako, ukimsifia, ili dawa imkamate. Na inafanywa mara moja tu, haurudii tena. Haya, kingine ukitaka kutongoza nayo mwanamke, ukitaka kutongoza nayo mwanamke, hii nisiseme. Hii nikisema wengine wataitumia vibaya kuharibu ndoa za watu. Wacha hiyo niachie hapo. Hiyo wacha niachie hapo. Ukitaka kuita mke wako aliyetoroka ama mumeo aliyetoroka, pia utaichanganya kwenye asali mbichi na ubani mashtaka, utaichoma mida ya saa 6 usiku chumbani mwako, ukimuita kwa manuizi yako. Biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkeo au mumeo atarejea nyumbani. Mkeo au mumeo atarejea nyumbani. Kama umefurahia somo yangu, naomba utie like. Hili nijue wale ambao wamefurahia somo yangu. Kama uko na swali nyingine zaidi, unaweza kunipigia kwenye nambari zangu za simu zipo hapo chini. Unaweza ni text pia kwenye WhatsApp, hizo nambari zote zipo WhatsApp na hizo nambari zote unaweza kunipigia. Asanteni sana watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Nawapenda sana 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 sana. Leo hii nipo Mombasa, pwani. Nataka kuwafunza baadhi ya madawa zingine ambazo zinapatikana hapa pwani. Nitataka kwa mada ambayo inafuatilia, ndio kwa maana nasema usisahau kusubscribe. Mada ambayo inafuatilia naenda kuwaletea somo jinsi gani unaweza tumia mchanga wa bahari kusafisha nyota yako. Asante.